Katu.
Basi tunaendelea kumshukuru Mungu tena kutupatia nafasi hii ya kuendelea kukaa miguuni pake na kujifunza kile Mwenyezi Mungu anakihitaji katika maisha yetu. Basi naomba tuombe kwa ajili ya kuendelea na mada zetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupatia fursa hii tena kwa ajili ya kuendelea kujifunza kile unachohitaji katika maisha yetu. Tunaomba Roho yako Mtakatifu sasa akatamalaki mahali hapa, akatufungue kiakili na kiufahamu, ili kile unachokusudia tukifahamu kikawe ni chepesi kukifahamu. Tunaomba haya katika jina lako Yesu, amen. Basi mada yetu ya leo, amri za Mungu katika Biblia na Qur'an. Amri za Mungu katika Biblia na katika Qur'an. Je, Mungu aliposema katika kitabu kile cha Kutoka 31 mstari ule wa 18, msomaji wangu kaa vizuri sasa, tunataka kuendelea vizuri.
Sawa sawa.
Katika Kutoka ile 31 na aya yake ya 18, hebu inasemaje hapo?
Naam. Ndiyo. Neno la Bwana linasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai,
Ndiyo, hapo Bwana alipokuwa amezungumza na Musa katika mlima wa Sinai,
akampa hizo mbao mbili za ushuhuda,
akampa mbao mbili za ushuhuda,
mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu alimwambia Musa apande katika mlima wa Sinai, na alafu akamwambia apande na mbao mbili za mawe kama ushuhuda, na Musa ndivyo alivyofanya. Hebu nenda kidogo tu pale 32:16.
Kutoka sura 32 mstari wa 16.
Ndiyo,
Neno la Bwana linasema, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu,
linasemaje? Zile mbao mbili alizoambiwa apande nazo katika mlima wa Sinai zilikuwa ni kazi ya Mungu.
nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu
Hayo maandiko ambayo yaliandikwa katika zile mbao mbili za mawe yalikuwa ni maandiko ya Mungu
yaliyochorwa katika zile mbao.
yaliyochorwa katika zile mbao mbili. Kwa hiyo zile zilikuwa ni mbao mbili ambazo Mungu alimwambia Musa apande nazo katika mlima wa Sinai, na alafu alipopanda nazo ni Mungu mwenyewe aliandika kwa kidole chake. Mbao ya kwanza akaandika, ilipokamilika akaiweka pembeni, akachukua mbao ya pili akaandika. Nani? Mungu mwenyewe ndiye mwandishi wa zile mbao mbili za mawe. Je, hili lina ushahidi wowote katika vitabu vya Mwenyezi Mungu? Katika Qur'an Surat Al-Af, naweza nikanukuu hapa sura ile ya 7, sura ya 7 katika Qur'ani na aya yake ya 145. Tuangalie hapa, je, kuna ushahidi wa kauli hii ya katika kitabu cha Torati, kitabu cha Kutoka, kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, panda na hizo mbao mbili za mawe, na hizo mimi ni kazi yangu ya mikono yangu, mimi ndiye nitaandika tabia yangu, ambayo hiyo watu wote wanatakiwa waifuate hiyo tabia, wawe ni wapagani, wawe ni Waislamu, wawe ni Wasabato, wawe ni Wakatoliki, wawe ni wa madhehebu yoyote na wasio na madhehebu, ni kwamba watatakiwa kuifuata hiyo tabia yangu, maana ni ya kwangu mimi, siyo ya mwingine yoyote, na mimi ndiye nitakayoiandika katika chanda changu mwenyewe. Yaani chanda ni hiki hapa, kidole hiki kinachokusonta hiki ndiyo chanda, na Mwenyezi Mungu alitumia kuandika zile mbao mbili za mawe. Je, kuna ushahidi wowote ambao unaweza ukatuambia katika kitabu kitukufu cha Qur'an kinasemaje? Katika Surat Al-Ahqaf Sura ile ya 7 aya yake ile ni ya 145 na 144. Hebu tuangalie anasemaje. Anasemaje? Anasema hivi. Anasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Anasema, akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote. Nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kwa kusema kwangu. Basi pokea haya ninayokupatia. 45, 145 anasema, na tukamwandikia katika mbao kila kitu, mawaidha ya kila namna na maelezo ya kila jambo. Basi yashike kwa imara na uamrishe watu wako wayashike vyema haya. Karibu nitawaonyesheni miujiza na mvuto. Aya ile ya 46, 146. Anasema Mwenyezi Mungu anamwambia Musa ya kwamba hebu ninakupatia haya, uende ukawafundishe watu wangu, ukawafundishe yale ambayo mimi ninayahitaji myafanye. Akapewa na Mungu 154 katika hiyo hiyo sura ya 7. Anasema na zilipotulia ghadhabu za Musa, aliokota zile mbao, na katika maandiko yake mbao hizo ulikuwamo uongofu wa rehema za Mwenyezi Mungu na uongofu wa Mwenyezi Mungu katika hizo mbao mbili za mawe. Hii ni ushahidi bado unaonekana kwamba hata katika Qur'an inashuhudia ya kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Musa apande katika mlima wa Sinai, apande na zile mbao mbili za mawe. Na hizo mbao mbili za mawe Mwenyezi Mungu anakwenda kuandika tabia yake. Na wakati huo Musa aliporudi kwa wana wa Israeli alikuta tayari wanaabudu kitu kiumbe kingine, ndama. Na Musa akakasirika na kutupa zile mbao mbili za mawe. Bado Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani ya kwamba akamwambia Musa, panda tena na hizo mbao mbili za mawe. Na Mwenyezi Mungu akaandika kwa kidole chake kwamba hii ni tabia yangu, inapaswa kuzingatiwa na watu wote wanaokubali mimi nimewaumba. Sasa basi, katika kitabu kile cha Qur'ani surati Al-Imran sura ya 3 na aya yake ya 3, tuangalie tena Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusiana na tabia yake, hizi amri zake alizoziandika yeye mwenyewe na akatupatia sisi ili kusudi ziwe ni sehemu ya maisha yetu. Sikiliza anavyosema. Anasema amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyo kabla yake, akaiteremsha Taurati, akaiteremsha na Injili. Anasema zamani sio uongofu kwa watu, akateremsha vitabu vingine vinavyopambanua bayana ya haki na batili. Hakika wale wanaozikufuru aya za Mwenyezi Mungu watakuwa na adhabu kali iumizayo mwisho wa kiyama. Ya kwamba hizi ni aya za Mwenyezi Mungu tunazozisoma hapa, na hizi ni kauli ya Mwenyezi Mungu tunayoisoma hapa mbele yenu, ya kwamba hii ni tabia ya Mwenyezi Mungu. Akateremsha Taurati, akateremsha Zaburi, akateremsha Qur'an na vitabu vingine vyote unavyoviona vya kina Isaya, Yeremia, ziwe ni uongofu kwa watu. Je, katika Torati, msomaji wangu, Kumbukumbu la Torati ambayo tumethibitishiwa katika Qur'ani, akateremsha na Torati. Je, hii Torati inatuambia nini kuhusiana na tabia ya Mwenyezi Mungu?
Naam.
Katika Torati ile sura ya 4 na aya yake ya 13 Anasemaje?
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya
Ndiyo, aya ya 13.
ya 13, neno la Bwana linasema, akawahubiri agano lake
Ndiyo, akawahubiri agano lake
alilowaamuru kulitenda,
alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10
yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe Torati ambayo hii katika surati Ali-Imrani inayotuelekeza kuisoma Torati, na kwamba Torati ndiyo iliyoteremshwa pamoja na Zaburi pamoja na Injili ziliyoteremshwa pale. Hii Torati inatueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu akateremsha, akaandika nini? Amri 10. Amri 10 hizo sasa tuziangalie, ni zipi hizo amri 10? Tunazipata katika vitabu vyote, katika Torati pamoja na Qur'ani. Je, tunazipata kama ushahidi ambao Mwenyezi Mungu anataka sisi tutembee nao? Na hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu, wala sio ya mwanadamu, na wala huwezi kukwepa. Hata yeye mwenyewe anasema mwisho wa kiyama, yani siku ya mwisho, Mwenyezi Mungu atatoa adhabu kwa wale wote wanaozikataa aya za Mwenyezi Mungu. Wewe hata upinge namna gani, hata ukatae mpaka ujitundike juu ya mti, hata ukatae mpaka ujifiche chini kilindini, hata ukatae kwa kauli zako zote, lakini nikwambie mwisho wa kiyama lazima Mwenyezi Mungu atakuleta katika hukumu. Maana umekataa aya zake, umekataa kauli yake ambayo yeye ameiweka wazi kwa kila mwanadamu, awe ni mpagani, awe ni mcha Mungu, awe ni Muislamu, awe ni Mkatoliki, awe ni MAIC, awe wa namna zote, maadamu yeye tu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, atawekwa hukumuni kwa kukataa aya za Mwenyezi Mungu. Huna ujanja wowote. Ujanja ni pale tu kukubaliana na aya za Mwenyezi Mungu zinaposomwa hapa, wewe usipinge, kubali kufuata. Unapopinga unamsaidia shetani kazi yake. Mwisho wa kiyama utaingia katika hukumu na utahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa hebu tuangalie katika Taurati pamoja na Qur'ani. Je, hizi amri zipo? Je, Qur'ani inakubaliana na amri hizi? Na je, Taurati inakubaliana na amri hizi kama yasemavyo maandiko ya Mwenyezi Mungu? Tuanze kuangalia amri ya kwanza. Amri ya kwanza katika Kutoka 20 na aya yake ile ni ya kwanza mpaka ya tatu.
Neno la Bwana linasema, Mungu akanena maneno haya yote akisema,
Ndiyo. Mwenyezi Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
ila mimi.
Hiyo ni amri ya kwanza ambayo inatuthibitishia kutokuwa na miungu mingine. Mwenyezi Mungu anataka awe peke yake, asiyechanganywa wala kushirikishwa na kitu chochote kile. Yeye anataka awe Mungu wa kutegemewa na viumbe wake. Ya kwamba hata wewe unayenisikiliza katika majumba yako, hata wewe unayenisikiliza katika shughuli zako, hata wewe unayenisikiliza katika vyombo vya habari, hata wewe unayenisikiliza mahali popote pale, utambue ya kwamba Mwenyezi Mungu hataki kushirikishwa na kitu chochote. Yeye ni Mwenyezi Mungu tu aliyebaki kuumba na aliyebaki kutawala. Sasa wengine tunakuwa na vimiungu vingine vidogo vidogo. Wengine tunatumia majini kama sehemu ya kuamini kwamba ni wanaweza kutusaidia. Wengine tunaamini mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi kwamba hiyo inaweza kutusaidia. Lakini leo Mwenyezi Mungu anasema hataki kushirikishwa na kitu chochote kile isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu. Je, katika Qur'an inaweza ikawa na ushahidi huu ya kwamba kweli Mwenyezi Mungu anakataa kuwa na miungu mingine? Katika sura Bani Israeli, katika sura ile Bani Israeli Sura ya 17, unaweza ukaandika aya yake ni ya 22 na 29. Na katika Surati Yusuf ile sura ya 12 na aya yake ya 38 mpaka 40, andika. Na katika Surati Az-Zukhruf sura ile ya 43 na aya yake 45, kuna maneno yanayosomeka hivi na nukuu: usifanye miungu mingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Usifanye miungu mingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakataa kabisa kumshirikisha na chochote kile ambacho unakitumainia. Na hili napenda niwaambie ya kwamba hata nguo yako uliyoivaa waweza kuifanya kuwa ni kamiungu fulani. Hata nguo yako tu. Mahali ambapo tunahitaji kumpa Mwenyezi Mungu heshima, tupige magoti. Kuna wengine hata kupiga magoti wanaona nguo yake hataichafua, anaona hiyo nguo ni zaidi ya Mungu. Maana tunapiga magoti kwa kusujudu ili kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini wewe unaweza ukaona tu ya kwamba tupige magoti, unabonyea kidogo hivi ili ulingane na wengine, ionekane umepiga magoti, na unaona nguo yako nikipiga magoti hapa nitaichafua. Unaifanya kuwa ni kamungu, yani nguo yako iko juu zaidi kuliko ya yule unaenda kumpigia magoti. Unaweza ukaifanya kuwa ni kamiungu, na Mwenyezi Mungu anakataa. Usifanye Mungu na miungu ukanichanganya katika miungu. Hiyo ni amri ya kwanza. Amri ya pili inasema katika Kutoka 20 aya yake ni ya 4 mpaka ya 6. Msomo.
Neno la Bwana linasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Ndiyo. Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni
wala kilicho chini ya dunia
wala kilicho chini ya dunia
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie
Usivisujudie hivyo wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu huyu,
wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wabatiliza wana maovu ya baba zao
na wapatiliza wana maovu ya baba zao
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao,
Nami na warehemu maelfu elfu
nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
wanipendao na kuzishika amri zangu.
Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu na ndiye iliyoandikwa katika ubao wa kwanza. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni. Huko mbinguni tunaona yupo malaika, huko mbinguni tunaona yupo Mungu, huko mbinguni tunaona yupo Yesu, huko mbinguni tunaona kuna nyota huko, huko mbinguni kuna mwezi huko, huko mbinguni kuna jua huko. Anasema usifanye sanamu yoyote ambayo mfano wake wa huko mbinguni au mfano wake wa hapa duniani. Sasa leo tumechonga sanamu na tumeziweka katika nyumba za ibada. Yaani hilo Mungu anasema kwanza anaona wivu sana kuona ya kwamba tumechonga mfano wa kitu kilichoko juu mbinguni. Huko mbinguni kuna Yesu yuko huko. Tumemchonga, tumemuweka katika nyumba zetu za ibada na tutamuona kwamba anafaa kuwepo pale. Yupo Bikira Maria, tumemchonga, tumemuweka pale. Mwenyezi Mungu anaona wivu anapoona tunafanya kitu ambacho kinastahili yeye afanyiwe. Tumechonga hata nyota, tumeweka katika nyumba zetu za ibada. Utakuta kuna alama pale ya mwezi, utakuta pale kuna alama ya nyota. Mwenyezi Mungu anakataa, na tunawatangazia wakazi wa Lumala mnaotusikiliza, Mwenyezi Mungu amekataa kuweka chochote kilicho mfano wa chochote kilichoko juu au kilichoko duniani, kwamba unakichonga na kukiweka pale kwenye nyumba za ibada na ukashawishika kuvitumikia, na unavitumikia kwa